Aloe vera. Aloe vera ni aina nyingi, na hii aloe vera ndio tumeambiwa hapo Ahabu, na kwa Biblia tukisoma ilikuwa inatengeneza hata manukato. Kwa manukato ilikuwa inawe kile waliona kwa manukato, si mimi sikujua ni nini ilikuweko huko. Kama hujasoma fanya upelelezi. Aloe vera hii unaona ni kitu cha muhimu sana. Tunasomesha hii sababu hatutarudia practical. Hii kitu, hii mmea unaona, mtu ambaye ana tumbo baya, mtu ambaye ana tumbo baya huwa anatumia nini? Aloe vera. Hii aloe vera unaona, mtu ambaye ana Amoeba, mtu ambaye amelemewa na parasite za mwili, huwa tunatumia aloe vera. Kuna masista wa hapa kwa Catholic kitambo kidogo walikuwa naenda Mombasa, wanakuja wamegonjeka malaria sawa sawa. Nikawaambia hapa kuna dawa ambayo ni shuku sana, lakini mtaku. Wakati huo sikuwa nimeanza kutumia capsules. Nikawapea hii kitu ikiwa kwa maji na kutoka wakati huo hakuna mmoja ambaye huwa na malaria, hata akienda Mombasa arudi. Kwa hivyo ni kitu mzuri tu na malaria. Hii kitu ama huu mmea unaona, kama unasikia ya kwamba una vidonda vinaitwa colitis, vidonda vya tumbo, huwa tunatumia aloe vera. Aloe vera ni ya muhimu sana na maneno mengi. Aloe vera ni ya manukato. Tunaitumiaje aloe vera? Aloe vera za hapa Afrika ni around 52 types. 52 types. Hakuna ambayo ni poison. Hii kwa Wakikuyu wanaita mugwanogo, sababu hii ni ile inarefu, lakini sana sana kuna zingine zinakaa saizi hiyo, hata hizo ni mzuri. Kuna ingine ukikata tu inatoka yale maji ndio huwa tunatumia. Jinsi ya kutumia ni ipi? Aloe vera tukichukua kwetu nyumbani na unataka kutumia kwa watoto, sababu labda wakati wa kunywa dawa za minyoo imefika, kile tunafanya ni kuchukua haya matone, kila mtu matone matatu tu kwa quarter glass. Quarter glass ni kitu kidogo sana, alafu unaweka asali, na sio hii asali ambayo ni hii ya Masai wanauza na bucket. Hiyo ni asali baya, ni sukari tu. Tunataka ile asali ambayo imetoka kwa umeitoa tu direct. Hiyo ndio asali ile tunataka. Ukiweka utakuta ya kwamba kama ulikuwa na hayo magonjwa nasema, na tulisoma habari ya vidonda vya tumbo kiasi hatujasoma sawa sawa, isipokuwa tulisema activated charcoal huwa tunafanya na tunaongeza pamoja na hii, na hiyo ndio habari ya aloe vera. That is one herb ambayo tutakuja kusoma zaidi. Tutakuja kusoma zaidi juu ya huu mmea, sababu una maneno mengi ambayo huwa unafanya. Na sasa tutakuja kwa yale kwa practical tu tufanye. Tutakuja kwa practical tufanye.
Vile sasa hii kitu ina.